Weekend hii hapa bana, Sauti Sol kutoka +254 Kenya walikuwepo nyumbani na walikuja kufanya show pale Warehouse Masaki, na sisi kama Refresh bana tulienda airport kuwapokea na tukasema oya, kabla ya show basi tupige story mbili tatu, alafu mambo yakae sawa. So now bana, tumeona Sauti Sol wakifanya solo projects, tumemwona Bien akitoa kazi zake, tukamwona pia Zavara alitoa albamu yake. So mambo kama haya hapa yakawapa maswali mengi sana ulimwengu kuwa hizi pengine ni dalili mbaya za kundi kuvunjika, maana tumeona Bongo makundi mengi yalivunjika walivyoanza tu kufanya solo projects. Vile vile utoaji wa solo project imesababisha kutokuwa na hits kwa muda mrefu kutoka kwa Sauti Sol tangu watoe Suzana. Sauti Sol hawa hapa wakijibu kuhusu hilo.
Yes, actually sasa tulichukua break kidogo. Unajua, okay, watu wajui, lakini mimi na huyu jamaa tulipatana na 2002 tuko form 1. Tulikuwa na miaka 13, we were 13 years old hiyo time.
Tumejuana
Na tumeimba mziki sasa hii nyinyi mnajua Sauti Sol kama sijui 5 years in your life. Sisi tumekuwa pamoja 20 years tangu tukue teenagers mpaka sasa hii. So tuna need tu pia time tujiexpress na tujijue vi different. Unajua yani
ni growth tu yani. Ni kukua yani, kila mtu aona. Alafu unajua pia kila mtu akona maono tofauti. Na katika kikundi shida inaonga wakati ambapo haukuzi maono yako kibinafsi, alafu mnakuza cha kikundi sana, alafu unasahau kukuza chako. Unasahau kwamba kipaji chako pia ndicho ndo kilileta kikundi. So lazima pia ugrow, yani ukuze kipaji chako vile ambavyo unakuza kipaji cha kikundi. Sasa hii break tunakuza vipaji vyetu kibinafsi. Yeah, which is very important. Alafu hata Bien akikuja sasa hata tuko na ngoma already, tunaenda kurelease ngoma, unatafuta hit inakuja. Tuko na album nzima tumesha rekodi. So wakati ambapo mtu anajitazama kibinafsi, ni rahisi sana kuleta mtazamo mpya katika kikundi. So kikundi yani kurot, akiozi, akisambaratiki na akiozi.
Akisambaratiki.
Vikundi vingi vinaoza kwa sababu hawana ways ku refresh ideas.
Watu wapeani chance. Alafu pia ni wase relax, hatuendi mahali. Unajua sisi si mziki tumeifanya tangu tujijue na hatuna kazi nyingine kwa hii dunia, tutaimba tu. So tuko na very many albums na kama hata sasa tuko show pamoja Tanzania, ni show ya Sauti Sol. Na itashika ki Sauti Sol, unajua? Hiyo ni serikali.
Na ni muda mrefu pia Sauti Sol walituahidi ujio wa kolabo yao na Diamond Platnumz. That was way, way, way back, lakini mpaka sasa tunaona kimya, hatujui kilichokwamisha ni kitu gani. Lakini pia ile kasi ya Sauti Sol kufanya kazi na Wabongo imepungua kwa sasa. Walimwengu we, majibu yenu ni haya hapa.
Nyimbo zetu za bongo wenyewe kusema tu kweli, poleni wa bongo, hazijakuwa zikifana na I think tunataka hiyo change. So kuna makolabo tumekuwa tukifanya, nimefanya ngoma na Juma Jux. Mangoma tu zinakam, kuna mangoma zinakam honestly. Hata kwa album yetu tuko na bongo features poa sana.
Na tunawashukuru yani, tunasema pia yani hongera sana kwa wasanii wa Bongo, wanafanya kazi nzuri bana. Naona wasanii wa kina Mario, wasanii wanaandika bana. Nimemsikiza Mbosso, nimemsikiza album yake.
EP.
Oh, uandishi. Heshima sana yani.
Taniua mbona na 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 gujishe vua.
Napenda Mbosso sana. Namtafuta Mbosso. Mbosso ni mdeadly sana. Ni mzee. Sana.
Sawa. Unasema Tanzania ni mashemeji.
Mashemeji. Manake sisi nyinyi mnaoa Kenya, sisi tunaoa huku. Hii mashemeji.
Tunafanya exchange program yani. Yeah, yani tuna exchange yani, unajua.
Nani kutoka Kenya ameoa huko?
Ndugu yangu ambaye namfuata kwa familia yetu ameoa Tanzania. Ameoa Moshi, msichana mrembo sana Mchaga. Kwa hivyo naye naelewa tu. Alafu pia ukiangalia Hamisa ako Kenya kidogo, Tanasha wako huku. Ukiangalia yani mambo yanafanyika.
Unabadilisha.
Kama unavyokumbuka, miezi mitano hivi iliyopita, kipindi cha kampeni za urais nchini Kenya, Sauti Sol walituma waraka mrefu wa madai kwa mgombea urais kipindi hiko Raila Odinga kutumia wimbo wao kwenye kampeni zake. So hapa sasa wanaojibu walimwengu kuhusu hiyo issue na vipi iliendanga, you know?
Hapana, yani haya mambo tuweze tukayazungumzia mwanzo because ni mambo ya kisiasa na mambo ya kisiasa yanatawanisha watu. So hiyo mambo ilichukuliwa na wakili wetu na wanadeal na wakili wao, na acha ibaki kotini. Lakini kenye ningependa kusema ni watu wanafaa wa respect kazi za wasanii.
Sanaa.
Intellectual property ni kama vile uko na property hapa on earth, na mtu hawezi kuja kunyang'anya shamba yako ajenge nyumba yake hapo. Hiyo ni intellectual property yako, ni sanaa yako, ni haki yako. Kwa hivyo yani when corporates, political parties or anybody anataka kudeal na mziki, adeal nayo na respect.
Yeah.
Na saa ingine hata unapata hata si saa ingine unapata hata si lazima hata ulipie. Saa ingine hata kuuliza tu.
Uliza tu.
Kuuliza tu, yani heshima tu, yani unagonga tu mlango. Ngong ngong ngong, niingie, unaambiwa ingia. Hiyo tu. Saa ingine hiyo ndio inatosha tu. So heshima ni muhimu, si utumwa.
Sauti Sol hawajihusishi na chama chochote cha kisiasa kutoka Kenya.
Hapana, hapana, because unajua kama Kenya, sijui kama Kenya ni kama Tanzania ni kama Kenya, lakini naona Bongo ni Bongo, yani mnafanya siasa yenu iko na amani, iko na umoja, iko na ujamaa. Na experience Tanzania after election hakunanga violence. Unajua?
Alafu pia kuna wasanii wamekuwa katika siasa yani wana FA.
Na kuna wasanii pia wamekuwa katika siasa, lakini Kenya siasa inagawanya watu 50%. Hivi hata mtu akishinda presidency, nusu ya nchi haiko na yeye. Yaani kumaanisha mashabiki wangu wako on both sides of the divide. Kuna mashabiki wangu wako kwa Raila, wengine wako kwa Ruto. So mimi naheshimu mashabiki wangu hao nawaweka first before anybody, because mwanasiasa atanilipia stima na maji. Unajua, so usanii yangu itumike kwa watu na kuweka people together, kuunite, isitumiwe kudivide.
Alafu yani ukiangalia relationship ya sanaa yetu na mafans wetu ni social, lakini ukiangalia yao na politicians ni economical. So ndo maana inakuwa ngumu ukicombine the two. Huyu anafikiria kupata haki yake ya fedha ya kama mwananchi, lakini mimi nampatia burudani. So unaona nikicombine the two inakuwa hazipatani, customer na maji. So ndo maana tuna avoid kabisa.
Pia wamejibu kuhusu Eric Omondi, comedian kutoka nchini Kenya, kuwarushia maneno wasanii nchini Kenya kuwa mziki umekufa nchini humo.
Lakini huyo msee hata hatumjui by the way. Mimi sijaimsikia.
Hujawahi kumsikia Eric Omondi?
Hapana.
Unamfahamu kweli?
Simfahamu.
Ah, mimi simfahamu kweli, mimi si.
Tanzania mnajua Eric Omondi?
Comedian from Kenya, anajiita rais wa entertainment kutoka Kenya.
Ni mgani? Rais wa nani?
Oh, ule comedian ule wa kitambo. Ah, kwa hivyo anavuma huku, kwa hivyo.
Oh. Bado mnamwacha Eric Omondi huku? Okay. Ah, ni sawa, acha ni Eric Omondi, yeah.
Najua ni jamaa wetu. Ah.
Alisema kwamba muziki wa Kenya umekufa, kama vile wasanii wa Kenya mmelala, like hamfanyi muziki wenu kuwa international kama Nigerian artists wanavyofanya, kama watu kama kina Diamond. Lakini akasema pia wasanii wa Kenya hamna matashtiti, like leo tumesikia matashtiti is like stunts, kiki,
Hatuna kiki. Unajua sasa nikwambie kweli, wasanii kuna wasanii wa aina tofauti. Kuna wasanii wa kiki na kuna wasanii wa vibe.
Tunasema vibe.
Mimi na sisi Sauti Sol si ni wasanii wa vibes. Mimi sitaki kufanyia kiki. Mimi maisha yangu yote ni usanii tu, nijulieni mziki. Lakini kwa wote Eric Omondi amesema ni dangerous sana kupeana narrative kama hizo, because unaona sasa zinafika kwa majirani. Mambo kama hayo, yeye kama anajiita ni president of comedy, anafaa atu advice.
Namwaga mtama.
Unajua wewe hata kwenyu ukifanya makosa, mama yako anakupiga kwa barabara huko mbele ya watu, alikuwa anakuingiza kwa nyumba na kunyoro. Exactly. Kwa hivyo yani pia yeye yani kama yeye ni intelligent, angeenda ite wasanii wa young aweke in a room na awasaidie ku work through their problems. Hiyo ndo leadership. Leadership si kutafuta kiki by kutukana watu wenu, alafu kufanya watu wengine sasa unataka kuonekane wewe ndio uko na umaarufu, because hata yeye anafanya hizo kiki. Aya, wapi Rolls Royce ya Eric Omondi? Wapi ndege ya Eric Omondi? Hakuna. So hiyo si the answer.
Na hata pia swali yangu ameshindwa, unajua ameshinda kutatua shida za kicomedians yani. Unajua hawa wanaitwaje kwa Kiswahili? Comedians. Comedy inaitwaje?
chekeshaji.
Wacheshi.
Wachekeshaji. Wacheshi pia nikiangalia Eric Omondi mwenyewe yani wacheshi, kuna reforms nafaa zifanyike katika country yetu, hafuatilii hizo, wanafuatilia tu wasanii. Chekesha watu, chekesha binadamu, chekesha watu yani, lakini wacha wasanii wafanye. Kuna wasanii wanaangalia Sauti Sol. We are successful, Khaligraph Jones, kuna wasanii wengi sana.
Na wako successful.
Na wacha nikwambie kwanza, wasanii wa kizazi kipya, wasanii wanaokuja sasa hivi, wachana na Sauti Sol, utakimya bro. Utakimya. So Eriko, hii ndo saa ya kutengeneza, usibomoe bro, usimwage mtama bro.
Alafu wache kutupatia jina mbaya kwa majirani wetu. Sisi hawa watu by the way, mkituona yani tuko na class. Sisi hawa watu.
Heshima.
So kwa pamoja tukubaliane kwamba Eric ni president wa entertainment kutoka Kenya.
President wa nani sasa bana?
Nani alimchagua?
Alimchagua nani?
Nani alimchagua?
Anajiita rais wa burudani.
Ah, sawa, kujiita ni sawa, self proclaimed.
Anyway, unajua uzuri ya Kenya lakini tuko na freedom of speech na unaweza ukajiita chochote ambacho unataka. Kwa hivyo yani mimi nampa hiyo, yeye ajiite hivyo. Lakini yeye si rais wa mtu yeyote. Rais ambaye tunamtambua ni William Ruto.
Yes.
Not Eric Omondi.
Eric Omondi hata nimemsikia kwako. Nimekaa muda mrefu sana sijamsikia Eric Omondi. Yeah.
Kipindi cha kampeni sasa, Diamond Platnumz alienda Kenya kufanya show kwenye kampeni ya aliyekuwa mgombea urais Raila Odinga na kulipwa milioni 200 na ushe, kitendo ambacho kiliibua maneno mengi. Why Diamond? Why? Na sio msanii kutoka Kenya, ha? Sauti Sol, hebu tujibu hapo.
Mimi sitai sema Diamond asikuje Kenya kuchukua pesa zake. Huyu jamaa amechapa kazi. Kuja Kenya, piga show, chukua hela zako, enda.
Sisi tuko hapa si?
Sisi tuko da. Unajua mara nyingi pia na feeling hizo ma sentiments zinatokana na wale watu ambao wanataka kuchapa kazi. Lakini kama wewe ni msanii chapa kazi, unaheshimika kote. Sauti Sol wasanii chapa kazi, tumepiga kazi for many years. Hata kama sasa tumerelax, bado mna Twitter because mnajua watu wamelima. So wasanii tulime, tujulikane beyond. Mziki yako si ya kukuweka tu hapo kwenye umezaliwa, ni ya kukupeleka dunia nzima. You have dominion over the world. Yeah.
And Diamond is a global artist, international artist.
Ni global artist bana.
He has the right to be called anywhere, any country.
Yeah.
So wacha acheze kwetu. Sawa.
Pata mabibi ya Tanzania.
Sasa ndo tumekuja kutafuta sasa, yani unajua. Ndo tumekuja kutafuta, hatuna mazee.
Tuko na mabibi wazuri, tuko na Hamisa Wema Sepetu, tuko na Irene Uwoya. Mjapata wakati hapo.
Hawa madem ni vyuma, yani machuma.
Yani machuma.
Ni machuma mbaya.
Kiswahili chetu kibovu.
Tukajua yani hii time tumekaa sasa yani mfanye mambo.
Wacha tuone, wacha tuone, wacha tuone. Kama kuna yeyote yani unajua ningependa kutuma yani but asante, tutajadiliana kwenye stage basi.
Thank you so much, guys.
Wazi wazi wazi.
Safi safi ya.
Okay.
Na ningependa kusema pia Wasafi.
Thank you.